Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Juma Zuberi Homera, na kwa niaba yake nitatoa tamko la wananchi wa mkoa wa Katavi kuhusiana na kifo cha rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Sisi wananchi wa mkoa wa Katavi tumepokea kwa mshituko mkubwa kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kilichotokea tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2021. Kwa upande wa Wanakatavi, ni rais ambaye ameacha alama kubwa na isiyofutika mioyoni mwa Wanakatavi kwa ujumla. Tutamkumbuka kwa ujasiri wake, uzalendo na upendo mkubwa alioonyesha kwa Wanakatavi. Hakika ni mfano wa kuigwa, na kama Wanakatavi tunalo deni kubwa sana la kuenzi mazuri yote. Ninaposema Wanakatavi kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitupenda, ni lazima kuvuta kumbukumbu ya Katavi ya mwaka 2015 kabla ya kuingia madarakani na leo anapotuacha akiwa mwaka 2021. Tumetengenezewa barabara ya Mpanda Tabora ambapo ujenzi wake utakamilika muda si mrefu. Barabara ya Mpanda Uvinza kwa kiwango cha lami, barabara ya Mpanda Sumbawanga kwa kiwango cha lami, ambazo zinafanya Katavi kuwa kitovu cha uchumi wa mikoa ya Rukwa, Kigoma na Tabora. Uimarishaji wa safari za gari moshi Tabora Mpanda, pamoja na mpango wa ujenzi wa reli ya kisasa yaani standard gauge Mpanda kuelekea bandari ya Karema ambayo ujenzi wake unaendelea, na hapo sijataja uanzishwaji wa safari za ndege kwa wiki mara tatu, ambapo mtakumbuka kuwa usafiri wa anga alizindua yeye mwenyewe alipofanya ziara mkoani Katavi mnamo tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2019. Aidha, kwa kutambua kuwa Katavi ni mkoa wenye uzalishaji mkubwa, Mheshimiwa Rais alielekeza mkoa wa Katavi kuunganishwa kwenye umeme wa gridi ya taifa na ujenzi wa miundombinu hiyo inakamilishwa Oktoba 2021. Sambamba na usambazaji wa umeme vijijini kupitia mradi wa REA ambapo mwangaza umewafikia wananchi kwa asilimia 90 hadi sasa. Hili la umeme wa gridi wa taifa linaifanya Katavi kuwa kitovu cha viwanda. Vile vile tutakuwa wachoyo wa fadhila kama tusipokumbuka alivyowajali wanyonge wa Katavi, kama alivyosisitiza kuwa yeye ni rais wa wanyonge, kwa kuboresha huduma za jamii haswa afya, elimu na maji. Wote mtakuwa mashahidi kuwa tumenufaika na elimu bure ya msingi na sekondari bila malipo, ujenzi wa vituo vya afya 8 vinavyotoa huduma hadi sasa, hospitali za wilaya 4 ambapo 3 zinatoa huduma na moja itaanza kutoa huduma mwishoni mwa mwezi huu wa 3, na hospitali moja ya rufaa. Lakini pia ametoa fedha kuboresha huduma ya maji kupitia RUWASA na MUWASA ambapo upatikanaji wa maji umeongezeka kutoka asilimia 42.5 ya mwaka 2015 hadi asilimia 65. Hii ni kwa wakazi wa vijijini, na kutoka asilimia 35 ya mijini kwa mwaka 2015 hadi asilimia 70 kwa mwaka 2021. Hakika utakumbukwa sana Mheshimiwa, hasa akina mama.
Huwa wanakumbwa na adha ya upatikanaji wa maji katika familia zao na hata kupelekea ndoa kuvunjika. Mwisho, japo sio kwa umuhimu, tunamshukuru sana kwa kumega ardhi kwenye hifadhi za msitu zilizopo mkoani kwetu na kuwapatia wananchi waweze kuzalisha na kujikimu kimaisha. Hakika ni ngumu kuelezea sifa zote za jemedari wa Afrika. Tuseme tumempoteza mwanamapinduzi wa vitendo aliyekuwa na nia thabiti ya kutuvusha. Ahadi yetu kwake ni kuhakikisha tunayaenzi yale yote aliyoyaanzisha, na kwa mujibu wa vitabu vya maandiko matakatifu tunaamini bado uko nasi na hujatuacha. Tuna imani siku moja tutakutana mbinguni. Ni kazi ngumu, hatuna uwezo wa kupinga. Umeondoka mapema. Umma wa Wanakatavi kwa ujumla wakiwa bado wanakuhitaji. Natoa rai kwa Wanakatavi kuendelea kuwa watulivu, wastahimilivu na tukiendelea kuimarisha upendo, mshikamano, udugu na umoja wetu hasa katika kipindi hiki kigumu, huku tukimwombea heri mbele za Mwenyezi Mungu. Pumzika kwa amani mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Lakini pia tutakuwa na vitabu vya maombolezo, ofisi ya mkuu wa mkoa na ofisi zote za wakuu wa wilaya. Kutakuwa na vitabu hivyo ambapo wananchi watapata fursa ya kutoa salamu zao za pole. Utaratibu wa kusaini vitabu hivyo, wananchi wa Katavi mtajulishwa. Lakini pia mkoa tunaendelea kuratibu tuweze kuwa na ibada maalum ya kumwombea mpendwa wetu na kuliombea taifa. Utaratibu ukikamilika mtajulishwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.